Haya, kabla ya kwenda kula, sikiza isimu jamii, sifa za sajili ya viwandani, na pia kulikuwa na sifa za sajili ya mazungumzo ya nyumbani baina ya wanandoa katika dondoo. Na hiyo ni ile karatasi tulikuwa tunafanya jana ya si ulikuwa unaona ikiwa nzuri ile ya jana, ndio hiyo karatasi. Sasa wameuliza sifa za hiyo sajili ya mazungumzo ya nyumbani baina ya wanandoa ni kwanza, kuna unyenyekevu wa kuashiria mapenzi. Kwa mfano katika dondoo hiyo kuna pole pole mama Masi. Yaani unyenyekevu, unaweza letewa dondoo alafu unaulizwa hayo maswali. Pia kuna kutumia lugha yenye ahadi. Pia kuna kutotaja jina halisi la mwenzako, kutotaja jina halisi la mwenza na badala yake kutumia majina ambayo watoto wanatumia kama Mama Masi, anasema mama Masi fulani. Pia kuna maswali elekezi. Kwa mfano, unanielewa? Naelekeza. Kuna kukata kauli. Yaani kuna kukatana ile kauli au tunasema kukatana kalima. Kuna kulumbana, watu wote wawili wanazungumza. Kuna kubadili mada ghafla. Kuna kuchanganya ndimi. Kuna kutumia kauli fupi. Tukiangalia sajili ya viwandani, msamiati teule hutumiwa viwandani. Kwa mfano, kuna kule kutaja bidhaa zinazozalishwa kama vile sukari. Kuna kuchanganya ndimi, kwa mfano Kiingereza na lugha ya Kiswahili au lugha za kienyeji. Unachanganya ndimi, unasema duty. Kuna kutumia sentensi ndefu wakati wa kutoa masharti kazini. Unatoa masharti kazini, kwa hivyo unatumia sentensi ndefu. Kuna kutumia maswali yanayohitaji majibu moja kwa moja ili kutaka kujua ukweli kuhusu suala fulani. Kuna matumizi ya maswali ya balagha. Si unajua maswali ya balagha vile yanaulizwa? Ukichelewa kazini unataka nini? Wakati mwingine mtu anauliza tu hataki jibu, si ndio? Maswali yasiyohitaji majibu. Kuna lugha ya kuamrisha, si ni viwandani? Kuamrisha. Mtu yote asipige simu wakati wa kazi. Kuna ukali. Kwa mfano mtu anaweza sema hakuna kubembelezana tena. Kuna utoozi kama meneja, mashine, trakta. Kuna matumizi ya misimu kama sitaki mtu aniletee. Kuna kutozingatia sarufi kwa sababu baadhi ya wafanyikazi huenda hawana kisomo kingi, kwa hivyo wazingatii sarufi. Ama tunasema wakati mwingi ndio mtu aone umesoma, unasema kuna matumizi ya lugha legevu.